Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na kukaribisha mahali popote ulipo katika kipindi hiki chetu cha Saa ya Faraja katika Kristo. Na leo tunatoa sehemu ya pili ya somo letu linalohusu Roho Mtakatifu. So, kipindi kilichopita tulifundisha Roho Mtakatifu umfahamu na njia anazotumia katika kusema na watu, lakini tulifundisha viashiria anavyovitumia. Leo tunaendelea sasa na kufahamu kiashiria kingine ambacho Roho Mtakatifu anakitumia. Cha kwanza, lazima ufahamu Roho Mtakatifu ni kiongozi. Ndio maana unaambiwa katika Warumi 8:14, wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Lakini ukisoma pia Warumi 9:1, viashiria ambavyo Roho Mtakatifu anatumia kumuongoza mtu anapohitaji uongozi wake ni vingi. Kwa mfano, kiashiria cha uhuru wa Kristo moyoni mwako, au amani moyoni, au huzuni moyoni, au tunda la kiasi, au ukiwa moyoni, au pendo la Kristo na kadhalika. Viko tu vingi, lakini sisi tunazungumzia viashiria vichache kwa leo. Viashiria hivi Roho Mtakatifu anavitumia kwa ajili ya kumsaidia muhusika, yani mtu anayetaka kuongozwa na yeye. Kwa mfano, Roho Mtakatifu anapokuongoza kwa kutumia kiashiria, ujue atakuunganisha na neno la Mungu la Biblia, kwa sababu kila unabii lazima upimwe kwa neno la Mungu. Atakuunganisha na neno la Mungu la Biblia, kwa sababu Warumi 10 mstari ule wa 17 wanaeleza wazi kwamba imani huja kwa kusikia, kusikia kunakotokana na neno la Kristo na kuelewa. Kwa hiyo Mathayo 13 mstari wa 19 pia ukisoma utaona pia kwa nini anakuunganisha kwanza na neno la Mungu. Roho Mtakatifu anatumia njia hiyo hiyo kwa namna ambayo ni ya kukusaidia wewe kuelewa haraka kwamba ni yeye. Kwa mfano, usipokuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yako, itakuwa vigumu sana kujua Roho Mtakatifu anakujulisha jambo gani unaposikia uzito moyoni mwako au unaposikia wepesi moyoni mwako. Roho Mtakatifu anatumia kiashiria cha uzito na cha wepesi moyoni kumsaidia mtu katika kufanya maamuzi. Unapotaka kujifunza zaidi kumuelewa Roho Mtakatifu, kwa nini anatumia uzito? Maanake ukiona anatumia uzito, Roho Mtakatifu anakujulisha kuwa usifanye unachotaka kukifanya au usiendelee kukifanya hicho ulichokuwa unakifanya, kinaweza kikakuletea shida huko mbeleni. Kwa hiyo uzito na wepesi ni viashiria ambavyo Roho Mtakatifu anavitumia katika kumsaidia mtu kufanya maamuzi. Na ili afanye hivyo vitu, lazima ukubali kwanza Roho Mtakatifu aje juu yako na awe kiongozi wako, sawa na Warumi 8:14, kwa sababu wote wanaoongozwa na Roho hao ni wana wa Mungu. Kisha kuwa tu mwana wa Mungu, lazima Roho Mtakatifu atakuja juu yako na atakuwa na kuongoza. Kwa hiyo kuna wengi tu ambao wana Roho Mtakatifu lakini hawatambui kama ni Roho Mtakatifu. Anasema nikasikia kitu tu kinaniambia, nilikuwa nataka kwenda hivi lakini nikasikia tu nikasikia uzito, ninakosa nguvu za kwenda. Kumbe ni Roho Mtakatifu alikuwa anatumia kiashiria cha uzito kukuepusha na jambo fulani ambalo lingekupata. Lakini uzito moyoni unaambatana na msukumo wa kuomba ndani ya mtu. Maanake Roho Mtakatifu anakujulisha kuwa anataka kukusaidia kuhusu hilo jambo, na anataka utulie magotini ili aweze kupata usikivu wako vizuri, akueleze kwa nini wanaleta huo uzito. Lakini ukiona Roho Mtakatifu anatumia uwepesi moyoni, maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu anakujulisha kuwa wewe unaweza kuendelea kukifanya hicho kitu unachokifanya, au unaweza ukaanza hicho kitu ulichokuwa unataka kukifanya na ukafanikiwa. Na ndio maana anatumia kiashiria hicho cha wepesi moyoni mwa mtu. Roho Mtakatifu anatumia viashiria vingi sana kuongoza mtu mara kwa mara. Vinaweza vikajitokeza ndani yako, lakini usifahamu kama haujawahi kufundishwa kuhusu viashiria vyake vizuri. Wakati unataka kutumia sababu ya kufanya hilo jambo unalotaka kulifanya, ni lazima kwanza ukubali kumhusisha Mungu. Mungu anasema fanyeni mambo yote katika jina lake. Kwa hiyo jitahidi kumuhusisha Mungu, kwa sababu wewe una mawazo yako, la Mungu ana mawazo yake. Na ndiyo maana Mungu anakuwa anakuwazia na wewe unakuwa pia unawaza kuhusu kesho yako au mambo fulani fulani. Ndio maana unatakiwa ujifunze sana kusoma kitabu cha Yeremia sura 29 kuanzia ule mstari wa 11, anasema mawazo ninayowawazia. Lakini ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ile ya 55 kuanzia ule mstari wa 4 mpaka wa 8, pale amesema kwamba mawazo yetu sio kama mawazo yake. Kwa hiyo huwa Mungu ana mawazo juu yako. Kwa hiyo akiona mawazo yako yatakinzana na mawazo yake, atatumia uzito kusababisha usiendelee na hicho kitu. Kwa hiyo tunapokuwa tunafundisha ni ili watu waelewe kwa nini Roho Mtakatifu yupo na kwa nini anawasaidia watu. Na Roho Mtakatifu huwa anajua kuona mwisho wa jambo tangu mwanzo. Unaweza ukawa unataka kufanya biashara, lakini ukiomba unasikia uzito. Usifanye, subiri kwanza. Ni Mungu anajaribu kukuzuia. Unaweza kukuta kuna hali fulani ngumu ya kiuchumi inatokea ulimwenguni na unataka kwenda kukopa fedha ufanye biashara. Sasa unasikia uzito, lakini wewe unashauriwa na marafiki zako, nenda tu ukakope. Matokeo yake utashindwa kupata hela za kurudisha hela za watu ulizokopa. Kwa hiyo jifunze kumuhusisha Roho Mtakatifu. Soma sana Isaya 55 mstari ule wa 8 mpaka 11. Mawazo ya Mungu sio kama ya kwetu. Kwa hiyo kwa njia unaotaka kutumia kufanya unachotaka kukifanya, kama haziendani na njia za Mungu, lazima Mungu atumie njia yoyote kukuepusha na madhara yatakayotokea katika jambo hilo unalotaka kulifanya. Roho Mtakatifu atatumia kiashiria mojawapo kati ya wepesi au kati ya uzito katika kukusaidia. Kwa hiyo tujifunze sana kumsikia Roho Mtakatifu. Tujifunze kumuelewa anavyozungumza, tutafanikiwa sana. Na mtu yote aliye maskini duniani ni mtu ambaye hana Roho Mtakatifu na hajui kumtumia Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu huwa ni mwalimu, anafundisha watu, ni kiongozi, anasema nitakufundisha, nitakuongoza. Lazima hata kama unaenda kulima, umuulize Roho Mtakatifu, niende nikalime. Akikwambia ukalime, basi ukilima utafanikiwa, kwa sababu Mungu si mwanadamu au si mtu aseme uongo au ajute. Roho Mtakatifu pia anapotumia kiashirio cha uzito au wepesi moyoni. Unaposikia moyoni mwako uzito wa kufanya jambo unalotaka kulifanya, ujue hicho ni kiashiria chenye ujumbe toka kwa Roho Mtakatifu ya kwamba usilifanye hilo jambo kwanza, bali liombee jambo hilo kwa muda kidogo, ili waweze kusema maelekezo ya kufanya. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 inaposema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jambo lolote ambalo unalo moyoni haujalitekeleza ni mzigo, huwa ndani yako linakuwa na uzito kama mzigo. Kwa kama ukifanya maombi kwa muda mrefu, kuna wakati unasikia wepesi. Ukisikia wepesi, maanake lile jambo tayari Mungu ameshalishughulikia, na ndio maana unasikia wepesi moyoni mwako. Kwa hiyo ndio kama wewe ni muombaji sana utafahamu kwamba kuna wakati mwingine unakuwa na mzigo wa kuombea kitu sana, unaomba ghafla unashangaa tu umesikia wepesi ndani, umesikia amani. Unasema lakini sijapata, lakini najisikia tu wepesi. Kumbe ule wepesi unaosikia ni kiashiria cha Roho Mtakatifu kwamba ule mzigo wameshautua. Huo mzigo ni nini? Ni lile jambo ambalo ulikuwa nalo moyoni kwa muda mrefu unaliombea. Kwa hiyo wepesi unatumika hapo kukujulisha kwamba Mungu ameshashughulika na lile tatizo, sawa sawa na Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28 mpaka wa 30. Kwa hiyo unapofikiria kufanya maamuzi juu ya jambo, halafu wakati huo huo maneno ya mstari huo wa Mathayo 11:28 na 30 yanakuja moyoni mwako, au unasikia uzito moyoni mwako, unasikia wepesi, unahitaji kujua hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu kwako. Kama ni wepesi, unaruhusiwa kufanya hayo maamuzi. Kama ni uzito, unanyimwa kufanya hayo maamuzi. Kwa hiyo tunataka watu wote mfahamu hivyo viashiria, vitawasaidia sana na vitawaongoza katika kumfahamu Mungu zaidi. Lakini jambo la pili, unaposikia kiashiria cha uzito moyoni mwako kimeambatana na viashiria vingine, ujue huo ni ujumbe toka kwa Roho Mtakatifu kukujulisha kuwa unasisitizwa na kuwekewa umuhimu wa wewe kutopuuzia angalizo hilo. Ukiyasoma vizuri maneno ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, utakuta ya kwamba ndani yake kama viashiria kadhaa vilivyoambatana na kiashiria cha mzigo au kusikia uzito moyoni au kusikia moyo wako unakuwa moto kulifanya jambo unalotaka kulifanya au unalotakiwa kulifanya. Kwa mfano, neno hili masumbuko limebeba kiashiria cha kusikia kusumbuka moyoni au kukosa utulivu wa ndani. Kwa hiyo ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka wa 30, wanasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Kitu chochote unachokifanya na unasikia kinakupa usumbufu au kinakukosesha utulivu, maanake ujue kukosa utulivu au kusumbuka ni ishara ya Roho Mtakatifu. Anakujulisha ya kwamba kuna mzigo umeubeba na lazima uende magotini ili wautue. Maana yake ni kulemewa. Linabeba kiashiria cha kujisikia moyoni mwako kulemewa, na ndio uzito unakotokea kwenye huko kulemewa, kule kujisikia kutoliweza jambo hilo unalotaka kulifanya au unalotaka kulifanya kwa kushauriwa na mtu au kwa kujishauri mwenyewe. Kwa hiyo tujifunze sana kufuatilia viashiria hivyo. Viashiria hivyo vitatusaidia kumjua Roho Mtakatifu kwa nini anavitumia. Ukiona moyoni mwako unataka kufanya jambo ambalo Roho Mtakatifu amekupa viashiria usilifanye, moyoni mwako utajikuta una hasira na kiburi vilivyoambatana na kukosa raha na ugumu ulifanyapo jambo hilo. Kwa hiyo wana amani nyingi sana wale wapendezao na sheria ya Bwana, wala hawana cha kuwakwaza. Kwa hiyo ukiona anakunyima alafu unalifanya, utalifanya katika hali ya kiburi. Ukiona unanyimwa kufanya jambo fulani na Roho Mtakatifu alafu unalifanya, maana yake utakosa raha moyoni. Utalifanya hilo jambo kwa ugumu. Na hii kusaidia hata kama unataka kuoa. Kama unaona Roho wa Mungu anakuwekea uzito au anakunyima hilo jambo na wewe unaenda kulifanya kwa nguvu, unaweza ukaomba hata mchango huko usichangiwe kama unataka kuchangiwa na watu. Kwa sababu Mungu anaondoa ile hali ya wewe kuchangiwa ndani ya watu. Kwa hiyo unampa mtu kadi na akurudishii kadi. Kwa nini? Roho Mtakatifu amekwambia huyo mtu sio sahihi. Amekuletea uzito kila mnapotaka kuonana, anakuwekea uzito kila unapotaka kupiga simu. Lakini sasa una force kwa sababu unaona umri wako pengine umepita. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 ule mstari wa 29 na wa 30, wamesema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Huwezi kwenda kujifunza kwa mtu ambaye yeye hajui hicho kitu. Roho Mtakatifu, Roho anajua yote. Ndio maana anasema mjifunze kwangu. Unaenda kujifunza kwa nani? Kwa mwalimu. Mwalimu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo ukishajifunza kwake, angalia anachosema, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo ukitafakari maneno ya mstari huu utaona kwamba ukitaka Roho Mtakatifu akuongoze na ukamuelewa kabisa, akikwambia hilo jambo acha ukaliacha, utapata raha moyoni, kwa sababu hicho ndio kiashiria chake hicho. Anakuletea kiashiria cha kupata raha nafsini mwako, lakini anakuletea wepesi, wepesi kwenye, yani kile kiashiria cha wepesi kinatokea katika kufanya hicho alichoagiza. Maana amesema kwamba maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo kitu chochote Mungu akishakibeba, hata kama ni kigumu kiasi gani, wewe muombaji kwako kinakuwa chepesi, kwa sababu umekifanya chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Tujitahidi sana kulisoma neno la Mungu mara kwa mara ili tumuelewe Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine umekuwa ukisikia sauti inakwambia omba, unakataa kuomba, unapata huzuni. Kuna vitu ukiviangalia unapata huzuni moyoni. Ni kwa sababu kuna kitu Mungu anataka ufanye, lakini sasa umekuwa ukikizuia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakutembelea mara kwa mara mpaka utakapomuelewa. Usichokijua ni kwamba watu wengi sana wana Roho Mtakatifu ila ametulia moyoni, huwa hafanyi kazi mpaka pale ambapo wewe utahitaji afanye kazi sawa sawa, ndio ataanza kufanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo muombe Mungu akusaidie. Unafahamu hata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza wanaeleza kwamba ulimwengu ulivyoumbwa kulikuwa kuna giza na utupu, lakini Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo Roho wa Bwana anaweza akawa yuko ndani yako, lakini ametulia kiutendaji. Ni lazima aruhusiwe sasa ili aweze kufanya kazi kama alivyokusudia Mungu afanye kazi. Lakini Roho Mtakatifu pia akiingia ndani yako anafanya kazi kubwa sana, kwa sababu anawasha macho yako ya rohoni. Kwenye vipindi vyetu vilivyopita tulieleza zaidi, Roho Mtakatifu huwa akiingia ndani ya mtu pia anawasha macho yake ya rohoni, anamtia nguvu, anaona maono, anamsikia sauti ya Mungu na mambo mengi kama hayo. Na hayo yako kwenye kitabu cha Efeso sura ile ya kwanza.
Soma kuanzia mstari wa 17 na 18, basi utaona pale kwamba Roho Mtakatifu akiingia anawasha yale macho yako ya ndani. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza katika kufanya maamuzi wa kutumia hivyo viashiria cha uzito na cha wepesi. Lakini anaweza kutumia pia kiashiria kile kingine ambacho ni cha amani na kukosa amani. Kwa hiyo unaweza unataka kwenda kuimba labda kwaya fulani, unakosa amani, kumbe ile kwaya ina roho ya uzinzi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ameona na kukosesha amani kila unapojaribu kufanya hivyo. Au unaweza kukuta wewe ni mtumishi, unataka kwenda kutumika mahali, ukiomba kibali unasikia kukosa amani. Kukosa amani maana yake Roho Mtakatifu kuna mazingira ameshayaona huko unakotaka kwenda na yatakuletea shida. Kwa hivyo anakuletea kukosa amani. Wakati mwingine anaweza kukuletea kupata amani. Ukipata amani basi amekuruhusu kwenda. Lakini kiashiria kingine ni cha moto. Moto, una Roho Mtakatifu anakuambia nenda kuhubiri, hutaki kwenda kuhubiri. Sasa neno la Mungu linasema kwamba nawezaje kunyamaza ikiwa kuna moto unawaka ndani yangu? Huo moto ni Roho Mtakatifu, na huu ameuchukua kabisa kule kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza, kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 20, ukisoma utaona kulitokea ghafla upepo kutoka mbinguni, lakini ulikuwa na ndimi za moto. Kwa hiyo wakati mwingine Roho Mtakatifu anaviashiria hivyo. Kama anataka kuja kwako, unaweza kushangaa unasikia hali ya moto sana au baridi. Sasa watu wengi hawajui kutofautisha mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu na mtu mwenye mapepo. Sasa mtu akijazwa Roho Mtakatifu analia vile vile. Mtu akiwa hana Roho Mtakatifu lia yake ni tofauti na mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtumishi asipotambua mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu na mtu mwenye mapepo, atachanganya watu wenye mapepo na Roho Mtakatifu mahali pamoja, ambacho hicho ni kitu ambacho hujafundishwa viashiria vyake akiwa anakuja. Lazima ujue ana kiashiria cha moto na ana kiashiria kile cha ubaridi. Ule ubaridi unatoka wapi? Huko kwenye Yohana. Kule kwenye Yohana sura ile ya 7 anasema kwamba mtu akiniamini mito ya maji ya uzima itatoka ndani yake. Lakini hicho kiashiria cha moto kinatoka kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza kwamba kulitokea ndimi za moto. Lakini Mungu ni moto. Mungu ni moto. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 29 amesema Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo unaweza kusikia kama mwili wote unaungua kuanzia utosini hadi kwenye nyayo. Kwenye vitabu vya wahubiri wengine kama Benny Hinn wanasema ni flammable, ni mlipuko fulani. Roho Mtakatifu ni kama mlipuko. Lakini kuna viashiria vingi kama Roho Mtakatifu anataka kutokea. Unaweza kusikia unasisimka mwili wako wote kuanzia utosini hadi kwenye nyayo. Lakini kiashiria kingine ni kutetemeka. Kutetemeka mwili wako ni kiashiria ambacho Roho Mtakatifu anataka kukujulisha kwamba ameshakuja, yuko ndani yako. Na Roho Mtakatifu sio kitu cha kuzoelesha, ni Mungu mwenyewe. Zaburi ya 119 mstari wa 120. Ukisoma pale anaeleza kwamba mwili wangu wote unatetemeka kwa sababu ya kukucha wewe. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa wakiona watu kwenye mikutano ya Injili wanatetemeka, au sasa wanalia, sasa wanasema labda wana huzuni au wana mapepo. Hapana, zile ni ishara za mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu ukimwajiwa, kama wanavyosema kwamba watu wangu watamwajiwa Roho, maanake anakuja kwa wingi, kwa ukubwa, kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mwili wa kibinadamu hauwezi kumuhimili. Kwa mfano ni kama umemwajiwa moto mwingi, sasa unapita kwenye mishipa na mifupa yako, huwezi kuhimili. Lakini pia anaweza akaja kwa kuugua. Sasa kile kiashiria cha kuugua ni kwamba ukifanya maombi ya kawaida anagoma, anataka ufanye maombi ya maombolezo. Kwa hiyo kila maombi unaoomba unashangaa machozi yanakutoka. Kwa ukiona machozi yanakutoka, maana Roho Mtakatifu ameshakuja na yuko ndani yako. Kwa hiyo anaomba kwa kuugua, sasa na Warumi 8 mstari wa 26. Sasa ukiona unaomba unalia, sio kwamba una uchungu, sio kwamba watu wote wanaolia wana uchungu. Wengine unakuta wamejazwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu kuna mzigo ameingiza wa kuombea pale, na ameachilia kitu kinachoitwa utungu, yani uchungu wa kuzaa kitu. Kwa mfano kuna maombi mengine yanaitwa maombi ya kuzalisha vitu katika ulimwengu wa roho. Lazima Roho Mtakatifu sasa ataweka uchungu kabisa. Mtu ataomba kwa kuugua sana. Katika hayo lazima kuna kulia, kuna hizo saini za kutetemeka, kuna mambo mengi sana. Lakini pia kitu kingine ni kama vile mtu anakuvuta. Kuna kitabu kinaitwa Na Kusalimu Roho Mtakatifu na Karibu Roho Mtakatifu. Hivi vitabu vinauzwa 40,000. Ukikisoma kile kitabu, yule mtumishi wa Mungu ameelezea sana, Bendi ameeleza kuhusu Roho Mtakatifu kwamba kuna wakati mwingine ukilala Anaweza kukuvuta, unaweza kushangaa unavutwa kama una usmaku kutoka kwenye kitanda ulicholala. Anaweza kukusema leo anataka usilale kitandani, ulale chini, kwa sababu unaweza kutetemeka. Sasa ukitetemeka, mtu akaona umeshikwa na degedege, kumbe ni Roho Mtakatifu sasa amekuja. Lakini kuna kiashiria kingine kama amekuja, kwanza utasikia sauti. Utasikia sauti. Kumbukumbu la Torati sura ile 28 ameeleza zaidi kuanzia mstari wa kwanza na wa pili kwamba itakuwa utakapoisikia sauti. Kwa hiyo kitu kikubwa shetani anachofanya kwa watu wengi, anaziba au anakamata usikivu wao wa ndani katika kumsikia Roho Mtakatifu. Na ndio maana sasa unashangaa mtu anakuita jina lako, unageuka nyuma, sasa huoni. Kama huko unaishi mwenyewe, unashangaa mtu amekuita mpaka unaenda kufungua mlango. Sema lakini nimesikia kama mtu amebisha. Kumbe ni Roho Mtakatifu. Anatumia kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo sasa yeye anajaribu kubisha. Sasa anaposema tazama niko mlangoni nabisha, mtu akifungua nitaingia. Sasa anajaribu kubisha. Unasikia hodi kabisa kama ya mwanadamu. Unaenda kufungua mlango ukifikiri utakutana na mtu, unakuta hakuna mtu. Sasa kama haujafundishwa haya masomo, unaweza kusema kwamba unaitwa na wachawi, kumbe ni Mungu anakuita. Watu kama wakina Musa wote waliitwa na Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 3, yule Samueli yule mtoto aliitwa na Mungu na alimuita kabisa jina lake Samueli. Yeye akasema sasa huku nilikolala niko na babu mmoja. Mmoja nikamuulize usikute ni yeye ananiita. Kwa hiyo unaona alimwendea yule kuhani anaitwa Eli kumuuliza unaniita? Alimwendea zaidi ya safari mbili akimuuliza kama anamuita. Ndipo Eli alipogundua yule mtoto alikuwa anaitwa na Mungu. Kwa hiyo elewa kwamba Mungu ana sauti kama ya mwanadamu kabisa, na ndio maana yule Samueli alimsikia kabisa. Kwa hiyo anaweza kukuita hata usiku, akakuita jina lako kabisa. Na ikishafikia level hiyo inakuwa nzuri, kwa sababu ukiomba tu, hata naomba niende labda mkoa mwingine, anaweza kuambia usiende kwa sasa, na unamsikia amesema hivyo. Na akikwambia hivyo, tii sauti yake. Mungu anasema itakuwa heri leo mkisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kwa hiyo kuna sauti ambayo unaizungumzia hapa, sauti ya ndani. Kuna sauti ya ndani na sauti ya nje. Sasa hivi ninavyozungumza hapa, kuna sauti unasikia ni sauti ya nje, kwa sababu hapa ninazungumza katika hali ya mwili. Lakini ukiwa unasikia mafundisho yangu, kuna sauti ya ndani nyingine utaisikia ndani. Hiyo ndio inakuelekeza sasa kwamba wewe tayari una Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna kiashiria kimoja hapo, labda ulishasikia unatetemeka wakati watu wanaombewa, au machozi yanakutoka, au unasikia kama mwili wako kama moto unapita kwenye mwili wako. Na saa nyingine ni kama electrical shock inapita kwenye mwili wako, na si vitu vya kawaida sana, kwa sababu Roho Mtakatifu akikukamata mwili wako wote anaukamata na anakugeuza. Sauli alipomiminiwa yale mafuta, Roho wa Bwana alikuja juu yake, alimgeuza akawa mtu mwingine. Kwa hiyo mtu akijazwa Roho Mtakatifu anabadilishwa kabisa, anakuwa mtu mwingine. Kwa mfano, kuna vitu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakunyima. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, kwa hiyo kuna mambo atakunyima. Anaweza akakunyima kwenda njia fulani, na anaweza kukunyima baadhi ya vyakula, anaweza kukunyima baadhi ya vinywaji, anaweza kukunyima baadhi ya marafiki kushirikiana nao, anaweza kukunyima baadhi ya maudhui fulani usiyatizame. Anaweza yani, ni kiongozi yani, kuna vitu atavikataa, kuna maeneo atakunyima kufika, kuna maeneo atakuruhusu kufika, kuna maeneo atakupa ruhusa ya kwenda, kuna vyakula atakuruhusu kula, kuna vingine hata kuruhusu kula, kuna vinywaji ataruhusu utumie, kuna vingine atazuia. Kwa hiyo atakuwa anafanya hivyo tu, na utakuwa unashangaa tu kwamba ukitaka kufanya kitu hichi unasikia ule uzito au unasikia hofu. Biblia inasema hofu ya Mungu. Sasa kumbe ni Roho Mtakatifu. Lakini unaweza ukaikiwa chakula sumu kwenye kitu na ukakaribishwa vizuri, Roho Mtakatifu akakwambia usile hichi chakula automatic tu. Na sasa mtu anasema mimi sijui nimezaliwaje, yani nikihisi, nikishtuka ndani au nikihisi tu hichi kitu sio salama nikakiacha. Ni kweli unakuta kiko hivyo. Kumbe una Roho Mtakatifu. Sasa anakwambia usile. Hebu sema tu kwamba leo sisikii kula tu basi. Kumbe umewekewa sumu. Na hii itakusaidia sana, hasa huku tunakoelekea kutatokea wivu katika nafasi kubwa sana za uongozi duniani, maeneo mbalimbali, kwenye taasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta mtu amesha kuendea kwa waganga amekushindwa, sasa anaweka sumu kabisa kwenye chai au mpishi anatumiwa anaweka sumu. Na sasa hivi kuna vifo vingi vya ghafla, watu unasikia wamepata hati ya taki na vitu kama hivyo, lakini vingi the real meaning ni kwamba wengine wanakufa kwa sumu. Hii ni kwa sababu ya watu kumkosa Roho Mtakatifu na kukosa vile viashiria vyake. Akiwa ndani yako anakupa kiashiria.
Kwa mfano kama unawekewa sumu kesho, Roho Mtakatifu atakujulisha usiku. Atakujulisha kwamba chakula cha kesho ofisini usitumie. Na anakuambia kabisa, au anaweza kukuletea ndoto kama akionyesha maono uelewi, unaota ndoto. Umekula chakula mahali na umekufa na unaenda kukikuta kabisa. Kwa hiyo atakuonyesha rangi ya mapoti yaliyoweka hicho chakula, atakuonyesha waandaaji wa hicho chakula na atakuonyesha wanavyoweka sumu. Kuna kipindi fulani ambacho tulikuwa tunahubiri mahali, Roho Mtakatifu akanionyesha kuna mtu anapuliza sumu kwenye zile microphone, kwenye zile studio za zile microphone. Kwa hiyo ndivyo hivyo ilikuja kutokea. Kwa tulimshukuru Mungu kwa sababu alituepusha. Siku ambayo tulikuwa tukarekodi tuliruka tukaenda kurekodi ile siku. Lakini mtumishi alienda kurekodi katika ile siku yetu alifariki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua, ndio maana aliona kwamba kwa wale wanatumia sumu poison ile ya kuspray, ili wewe ukienda kukihubiri ukivuta basi unakufa, unaweza kupata tena kansa yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kuongozwa na Roho. Lakini maeneo mengi ambayo tunataka kwenda kuna vyombo vya usafiri. Unataka kusafiri, Roho Mtakatifu anakutaka kupanda basi fulani, Roho Mtakatifu anakuambia hii usipande hili. Ndani yako kabisa unasikia kukosa amani kupanda, usipande. Anaweza kukuta lile basi limebeba roho ya ajali, naenda kupata ajali na watu watakufa. Sasa Roho Mtakatifu anakuzuia, lakini wewe unataka kwenda. Kwa hiyo kwa nini anatumia njia hiyo? Ni Warumi 8:16 kwamba Roho mwenyewe hushuhudia ndani yetu. Kushuhudia maana yake anaongea ndani yetu. Warumi 8:14 Roho mwenyewe anatuongoza, wote wanaoongozwa na Roho hao ni wana wa Mungu. Kwa hiyo tunaamini kupitia kipindi cha leo umejifunza kumuhusu Roho Mtakatifu, na tunajua kabisa kwamba atakwenda kukusaidia na atakwenda kukuongoza. Basi Mungu akubariki sana mahali popote unapotufuatilia. Tutatoa kipindi kingine cha tatu, hicho unaweza ukakifuatilia na Mungu akafanya kitu kwenye maisha yako. Amen.